Hapo ndo binadamu anatengenezwa. Akifikisha mtoto akianza miaka 14 hadi 13, hapa ndo mzazi yaani atupie misingi yake yote ya kimaadili, kiimani, kifaji. Mtoto akitengenezwa hapa huwa asahau vitu. Ataenda navyo mpaka anakuwa. Sasa kitokea mzazi mtoto hajamlea vizuri katika miaka 4 hadi 13, akiingia kabisa, yes.
Au mwingine hajalelewa kabisa na wazazi, hana wazazi, labda amelelewa tu hivi ameungaunga yani.
Akiingia 14, akiingia 14, haamini mtu mwingine, anaamini anayemwamini.
Okay.
Yaani hata kama mtu ana mzazi, anamkataa mzazi wake hapo. Mzazi ataongea, ndio maana vitu vingi wazazi wanaongea, watoto hawafanyi. Kwa nini? Huu ni mli ambao mtoto anaanza kujiamlia. Anachagua mtu gani ambao ni salama kwa upande wake.
Okay.
Kama sio mzazi, kama nyumbani sio sehemu salama, automatically atatafuta sehemu zingine. Na ndio maana ukiangalia hata familia nyingi za watumishi wa Mungu wao utagundua kuna hiyo shida ya watoto. Mtumishi wa Mungu lakini mtoto wake ana shida ya kimaadili. Kwa nini? Ni kwa sababu nyumbani sehemu salama, lakini hakuna misingi iliyomtengeneza vizuri mtoto. Mchungaji, mtumishi wa Mungu uko busy na watu wengine, haiko busy na watoto wake. Ishi kukaa kwenye mazingira sahihi sio shida. Mazingira sahihi anampa nini huyu mtoto? Atengenezewe misingi kama mtoto, wacheze na wazazi, wafurahi, ashauriwe, mwanangu ukipitia shida fulani awe wazi.